Ambapo kuna minara ni maeneo ambayo yana kumbukumbu. Tumeelewana nachoongea? Kuna certain kind of memory ambayo inashikiliwa na huo mnara. Utasikia mnara wa Mwalimu Nyerere. Maeneo mengi ya miji watu wamejenga minara katikati ya miji, wamejenga minara aidha kuonesha hapa ni center. Unaweza ukajengwa kwenye hatima, wewe ndio ukawa alama ya utajiri ya familia, alama ya utajiri ya ukoo, alama ya nguvu za Mungu kwenye taifa. Wangapi wanaelewa ninachoongea? So Mungu anapokujenga hatima yako kama mnara, anakujenga hatima yako kama kumbukumbu, kama mahali pa alama. Watu watakuwa na uwezo wa kukusanyika kwako kwa sababu you are a mark of certain thing. Kuna watu ni alama ya hekima. Mahali popote wanapoonekana ni alama ya hekima. Kuna watu ukiwaona ni alama ya faraja. Watu wote ambao wanakuwa na huzunika wakikusanyika kwa huyo mtu wanapata faraja. Kuna watu ni alama ya vita, ukiwaona mahali popote ni alama ya vita. Kuna watu ni alama ya amani, ukiwaona mahali popote they are symbol of peace. Wangapi wananielewa ninachoongea? So Mungu ana uwezo wa kukujenga kama alama fulani kwenye taifa, kama alama fulani kwenye mji. So you can ask God, build me, make me a mark in my nation. Make me a mark of my nation. Kuna kitu ambacho Mungu anaweza akafanya very special with you. Kuna kitu ambacho Mungu anaweza akafanya maalum sana na wewe, ambacho ni alama ya kipekee kwenye taifa. So God can build you. Mungu anaweza akakujenga akakufanya kuwa alama, alama kwenye familia, alama pekee ya ndoa nzuri. Wangapi wananielewa ninachoongea? Unaweza ukawa alama pekee ya watoto wazuri, yaani yule ana watoto wazuri. You can be a mark. Ayubu alijengwa kuwa mnara. Palikuwa na mtu mmoja katika nchi ya Usi. Mtu yule alikuwa mcha Mungu aliyeepukana na uovu. Kwake walizaliwa wana 7 na mabinti watatu. Mali yake ilikuwa nyingi na watu wengi sana wa nyumbani kwake. Na unaona story inamuonesha Ayubu kama mnara kwenye nchi ya Usi. Sema nitakuwa mnara kwenye nchi ya Tanzania. Watu wataniona kama alama ya upekee kwenye Tanzania. Wataniona kama alama ya pekee kwenye bara letu la Afrika, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa Mungu anaweza akakufanya kuwa kumbukumbu mioyoni mwa watu. You can be a memory in the hearts of people. A memory. Watu wakiwa wanakuona wanasema yule dada hapana, kwa tabia zake hakuna kama yeye. Yule kaka kwa tabia zake hakuna kama. Now you become a memory, you become a symbol, you become a mark. So God can build you. Mungu anaweza akakujenga kuwa mnara kwenye eneo fulani, mnara kwenye biashara. Hakuna mtu anayeweza kushindana na yule mtu kwenye eneo la biashara. So kwenye kila eneo la maisha yako Mungu anakusudia uache alama. Mwambie mwenzio, katika kila eneo la maisha yako ambalo Mungu amekuweka, Mungu anakusudia uache alama. Uache alama. Mwambie tena uache alama. Mwambie tena Mungu anakusudia uache alama kwenye taifa la Tanzania. Mwambie haujazaliwa Tanzania kwa bahati mbaya. Kuna aina ya alama unapaswa kuacha kwenye taifa lako. So kama Mungu anakusudia uache alama fulani kwenye taifa, maana yake kuna namna atakusuka, atakutengeneza Kama mtu atakayeacha alama. Haleluya. Haleluya. Mungu anaweza akakujenga kama mtu ambaye utaacha alama, kama mtu ambaye utakuwa kumbukumbu la wengi, kama mtu ambaye utakuwa kiashiria cha jambo fulani kwenye taifa. Ukionekana unakuwa ni kiashiria cha utukufu, kiashiria cha ndoa nzuri, kiashiria cha ushindi kwenye eneo fulani, kiashiria cha utajiri. You can be a mark. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sema nyuma yangu, sema my destiny will be like a tower. Sema tena nyuma yangu, my destiny will be like a tower. People will be watching me from far. People will be watching me from afar. People will be watching me from afar. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Jambo la nne. Mnara ni mahali pa utambulisho. Hatima ambayo imejengwa kuwa kama mnara ni hatima yenye utambulisho. Sababu mnara ni mahali pa utambulisho. It is the place of identity. It is the place of identity. Angalia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 11 mstari wa 4 na wa 5. Mwanzo sura ya 11 mstari wa 4 na wa 5. Wakasema, haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina. Sema tujifanyie jina. Tukishajenga mnara tujifanyie nini? Kuwe na jina. Tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Bwana akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Tujifanyie jina. Yeyote ambaye Mungu anamjenga kama mnara, anamjenga kama mtu mwenye jina. Hatima yoyote ambayo imejengwa kama mnara, imejengwa na jina. Wewe unakuwa brand. Mungu anakujenga kama brand. Kuna watu ambao watakuja kwako wanataka waji-identify na wewe. Wakipiga picha na wewe wanapiga picha na brand. Wakiongea na wewe wanaongea na brand. Wakifanya kazi na wewe wanafanya kazi na brand. Leo hii kuna watu ambao ukienda kwao, ukisema tu ni fulani amenituma, vitu vyote vinaanza kukimbizana hivi. Kwa sababu huyo mtu ni mnara kwenye eneo fulani. Everybody know that person. Leo hii ukisema mimi ni mtoto wa Dr. Paul Enenche, wow, huyu mtu ni nani? Ni mnara. Amejengwa, ana jina. Sio tu kwamba Mungu amempa upako, ila Mungu amempa pia na jina. Mataifa wakisikia hilo jina wanajua, oh, that man of God. Yule mtu mwenye kanisa kubwa kuliko lolote duniani. Oh, wow. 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 Sema amen. Sema amen. So Mungu ana uwezo wa kukujenga to the level ambayo ukifika hiyo level, everybody knows you. Everybody knows you. Maandiko yanasema jina la Yesu likaenea, habari zake zikaenea. He became a brand. Watoto wakisema sisi ni wanafunzi wa Yesu. Yesu kuna wakati akawatuma wanafunzi wake akamwambia, nendeni mkaniletee mwanapunda ambaye alikuwa ni mpya, hajawahi kupandwa. Alafu akamwambia, wakikuuliza ni nani aliyekutuma, sema Bwana ana haja naye. Imagine Yesu alikuwa na jina to the extent ana demand chochote na anapewa. He was trusted. He was trusted. Very trusted. Alikuwa ameaminiwa na nani? Ameaminiwa na community because of the name. So you can build your life to a level that everybody knows you.
Watu wote wakujue kwamba mimi ni mhubiri wa vyuo na vyuo vikuu. Do you understand me? Yeah, you can reach that level. Watu wanajua yule ni mhubiri mzuri wa kina mama na mabinti. Watu wanajua kabisa yule ndo supplier mkubwa wa mambo yote ya decorations. You can build that brand. You can build that name. Shetani mara nyingi ana attack watoto wa Mungu kwenye hili eneo. Hayuko interested na watoto wa Mungu wawe na majina. Hayuko interested. Hayuko interested. Hayuko interested. Ifike level uwe kama Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego. Mfalme atangaze hakuna mtu yoyote atakayemwabudu Mungu isipokuwa Mungu wa Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego. That level ni level ambayo Mungu anakujenga kama mnara and people knows you, wanakujua kwa ajili ya jambo fulani maalum. Wangapi wananielewa ninachoongea? Mungu anaweza akakujenga kwenye eneo fulani mpaka watu wakakufahamu kwamba wewe ndio unaye supply kitu fulani. So hautakiwi kuacha. You need to have consistency. Uwe na mwendelezo wa kufanya vitu kwa mwendelezo. Fanya vitu mpaka watu wajue kitu unachokifanya. Kama wewe unauza duka la vifaa vya ujenzi, uza vifaa vya ujenzi mpaka watu wakufahamu kwamba this man ni supplier wa bidhaa fulani. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Hao watu maandiko yanasema wakasema na tujifanyie jina. Lakini unaweza kuomba Mungu, Mungu nifanyie jina kwa ajili ya jina lako. Nipe jina kwenye taifa langu kwa ajili ya jina lako. Nipe ndoa nzuri kwa ajili ya jina lako. Nipe biashara kubwa kwa ajili ya jina lako. Now God can elevate you to a certain level that everybody is watching over you. Anakuangalia. Ukoo mzima una uwezo wa kuangalia. Familia nzima inaweza kuangalia. People are learning from you near and afar. Watu walioko karibu na walioko mbali wanaweza wakawa wanajifunza tokea kwako kwa sababu ya utambulisho ulionao. People, they can copy from you. People, they can find a way to identify themselves with you. Mwanzo 11 mstari wa 4 na wa 5. Tujifanyie jina. Wakasema haya, tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni. Tujifanyie jina. Tujifanyie jina. Mika sura ya 4 mstari wa 7 na wa 8. Mika sura ya 4 mstari wa 7 na wa 8. Nami nitamfanya yeye achechemeaye kuwa mabaki, na yeye aliyetupwa mbali kuwa taifa lenye nguvu. Na Bwana atawamiliki katika mlima Sayuni tangu sasa na hata milele. Na wewe, e mnara wa kundi, kilima cha binti Sayuni, utajiliwa na mamlaka ya kwanza yatakuja, ufalme wa binti Yerusalemu. Na wewe, e mnara wa kundi, sema mimi nitakuwa mnara wa kundi. Sema mimi nitakuwa mnara wa familia. Sema mimi nitakuwa mnara wa taifa. Sema mimi nitakuwa mnara wa ukoo wangu. Sema watu wataniangalia. Sema watu watanijua. Sema utambulisho wangu utaonekana wazi. Sema sitakuwa mtu wa kawaida kati ya watu wenye nguvu. Sitakuwa mtu mnyonge kati ya watu matajiri. Sitakuwa mtu maskini kati ya watu waliofanikiwa. Sitakuwa mtu ombaomba. Sema Bwana nifanikishe. Sema Bwana nipe jina. Sema Bwana ukaniinue tena. Sema Bwana ukanibariki tena. Sema Bwana ukanitokee tena. Yafanye maisha yangu kuwa kama mnara. Yafanye maisha yangu kuwa kama mnara katika jina la Yesu. Yeyote ambaye amefanywa maisha yake kuwa mnara, maisha yake yanakuwa ni maisha yanayozungumza. Maisha yake yanakuwa maisha ambayo ni ulinzi kwa wengine. Maisha yake yanakuwa ni maisha ambayo yanaacha alama. Maisha yake yanakuwa ni maisha ambayo yana Utambulisho. Paza sauti ya amen. Paza sauti ya amen. Now, hatima yoyote ambayo ni kama mnara ni hatima inayovuta watu. Hatima yoyote ambayo ni kama mnara, it is the destiny that attract people. Attract people. People, they will see you and they will begin to follow. They will begin to follow. Sema hatima yangu itafuatwa na watu. Sema hatima yangu itafuatwa na watu. Wow. Mungu ana uwezo wa kukujenga hatima yako ikaanza kufuatwa na watu. Kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza. Yeah. Maandiko yanasema, kwa hiyo Bwana alipofahamu ya kuwa Mafarisayo wamesikia kwamba Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana na kuwabatiza. Hebu sikia, Yesu alifanya nini? Anafanya wanafunzi wengi, alikuwa anavuta watu. Hatima ambayo ni kama mnara ni hatima inayovuta watu. Yesu alikuwa anavuta watu kuliko Yohana. Sema maisha yangu yatavuta watu wenye fedha, yatavuta watu matajiri, yatavuta watu wasio na fedha, yatavuta watu waje wanitazame, waje wanisikilize, waje waniige. Sema maisha yangu yanavuta watu. Unaweza ukajenga biashara, biashara ambayo inavuta watu. Unaweza ukajenga huduma, huduma inayovuta watu. Unaweza ukajenga ofisi ya namna yoyote, hiyo ofisi ikawa inavuta watu. Na ni mpango wa Mungu kila mmoja hapa awe na destiny kama mnara, awe na hatima kama mnara. Na ninakuombea leo katika jina la Yesu Kristo, maisha yako kuanzia leo yajengwe kama mnara kwa jina la Yesu aliye hai. Na yeyote anayejaribu kuyabomoa maisha yako abomoke yeye katika jina la Yesu aliye hai. Yeyote anayedogoisha hatima yako, anadogoisha utambulisho wako, anadogoisha jina lako, katika jina la Yesu maisha yake yakadogoishwe kwa jina la Yesu aliye hai. Sema maisha yangu yatavuta watu, yatavuta watu. Sema maisha yangu yatavuta watu, yatavuta watu. Sema kabla sijamaliza mwaka, sema maisha yangu yatavuta watu wenye fedha, yatavuta watu wenye nguvu, yatavuta watu wenye ushawishi. Watakuja kwangu wanisikilize, watakuja kwangu waambatane na mimi katika jina la Yesu. Sema maisha yangu yanavuta watu, yanavuta watu. Sema kabla mwaka huo hujaisha, maisha yangu yatavuta watu, maisha yangu yatavuta watu. Sema kwa sababu Bwana amenijenga kama mnara, watu watanijia, watu watanijia, watu watanijia, watu watanijia, makundi makundi watanijia, watakaponiona watanijia, watakaponisikia watanijia, watakaposikia biashara yangu, watakaposikia kazi ya mikono yangu watanijia, katika jina la Yesu aliye hai. Simama mahali ulipo kwa jina la Yesu. Tukamwombe Mungu kwa dakika 5. Tukaombe ombi moja. Tukamwambie Bwana, yafanye maisha yetu kuwa kama mnara, ifanye hatima yangu kuwa kama mnara. Sema Baba, kwa jina la Yesu, siku ya leo yafanye maisha yangu, ifanye hatima yangu kuwa kama mnara, ifanye hatima yangu kuwa kama mnara, ifanye hatima yangu kuwa kama mnara. Sema Baba, kwa jina la Yesu, jioni hii ya leo na inakuja kwako, ifanye hatima yangu kuwa kama mnara, ifanye hatima yangu kuwa kama mnara. Mahali popote paza sauti yako na uombe, paza sauti yako na uombe.
Baba, ifanye hatima yangu kuwa kama mnara. Ifanye hatima yangu kuwa mnara, kama mnara. Ifanye, make my destiny like a tower. Make my destiny like a tower. Itengeneze hatima yangu kuwa kama mnara. Jata kabradies. Raskamande lebakataba. Rapakata yanda labasa. Rapakata mande lebasia. Raskamante lebrakataba. Eskabrata kaparadia, jata kabrata, raskomante libra kataba, eskabrata kaparadia, jakatalia mante lebra kataba, entarabasaka yanda labasai. Paza sauti yako na uombe. Baba, katika jina la Yesu, yafanye maisha yangu kuwa kama mnara, ifanye hatima yangu kuwa kama mnara, ifanye biashara yangu kuwa kama mnara, ifanye biashara yangu kuwa mahali ambapo watu wengine wanakuja kufanya kazi, wanapata chakula, wanapata fedha. Rata kabaya, repa katama. Ikuze ofisi yangu iwe kama mnara, ikuze huduma yangu iwe kama mnara. Let people come to my destiny, let people come to my light. Ratoskapa intakabrada jakataliapa entarabasa rapakatama repakatama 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 ratoshaka entarabasa entarabasia raskemante lebasa. Shatakapa, rapakatama, rapakatama, repakatama, rapakatama, rapakatama, rapakatapa. E Bwana, ifanye hatima yangu kuwa kama mnara, hatima yangu ikazungumze, hatima yangu ikacommunicate, hatima yangu ikageuze maisha ya watu. Watakaponitazama, watakaponiona, wakajifunze toka kwangu, wakinitazama tokea mbali, wakajifunze tokea kwangu, wakinitazama tokea mbali. Let my destiny communicate. Let my destiny communicate. Let my destiny communicate. Let my destiny communicate. Ratoskapa entarabasa rapakatama repakatama repakatama rapakatama. Niweke mahali ambapo hatima yangu itazungumza. Niweke mahali ambapo hatima yangu itasema. Niweke mahali ambapo hatima yangu itazungumza. E Bwana, ninaomba siku ya leo, ratakapa etakapa ratakapa entakapa Shatakapa rataskapaya entarabasa rapakatakapa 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 reskabrada kata ramakata mandia reskabrada kata entarabasa rapakatama rabakatama. My destiny, my destiny. Rapakadias rapakatama rapakatama repakatama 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 rapakatapa. Ifanye hatima yangu kuwa mahali ambapo watu wanakimbilia kupata ulinzi, kupata usalama. E Bwana, rabashata etarabasia reskabrada kata etakapa. Hatima yangu haitaharibiwa na watu waovu, haitaharibiwa na watu wabaya. Itakuwa kama mnara, na watu watapata hifadhi, na watu watapata hifadhi. Rabakata entarabasa shata kabaradias leskabrada katama rapakata mandelebasia rabakatama repakatama repakatama. Ijenge hatima yangu Bwana, achilia neema ya utambulisho kwenye hatima yangu. Ratakabradias rapakatama repakatama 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 rapakata eradoskapa entakapa repakatos ratusakata entakabradias ratoskapa entakabrada rapakadia jaliskapa repashata entaraba rapakata entarabadia jilita zolaske brataka entarabasa rapakatama rapakatama repakatama repakatama repakatama. Hatima yako inajengwa, inajengwa jioni leo. Ratoskama leskabrataka raskamande lebasia rapakatama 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 rapakatama. Hatima yako itaacha alama kwenye kizazi chako, itaacha alama kwenye taifa lako, itaacha alama kwenye biashara yako, itaacha alama kwenye mkoa wako. Ratoskapa itakabradias ratoskapa legedesa entarabasia.
Jakatapa, repaskapayande, rapakatamai, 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 repeketelias, ratoskamai, rapakatamai, rapakatamai, rapakatapos, rateskapa, rapakatamai, rapakatamai, jikatapa, ratoskapa, itakaparadias, jikatakapo, rapakadias, ratoskamai, retakapa, rapakadias, randoshata, itakapara, entariapa, repashaka, itakapa, randosita, ikarabasai, ratoshaka, itakapa, ikaramashata labades, ramakatama, rapakatama. Moyo wangu unaamka kujenga hatima yangu. Moyo wangu unaamka kujenga hatima yangu. Just pray, omba katika jina la Yesu. Moyo wangu unaamka kujenga hatima yangu. Moyo wangu unaamka kujenga hatima yangu. Rapakatapa, repakatama. Mwambie Bwana, amsha moyo wangu kujenga hatima yangu. Reskaparias, ratoskapa, remakatama. Jekataria mande lebrakatama. Leskabrata kabayande lebasia. Riskabrata kabayande. Roskapariatai. Jakataria mande lebrakatapa. Repakata mande lebaka. Repakata mande lebasia. Repaskapayande lebaka. Repakata makarabasa. Repakata labadias. Raskaparia mande lebasa. Katika jina la Yesu Kristo, piga kelele, sema amen. Sema hatima yangu haitakuwa fupi. Hatima ya watoto wangu haitakuwa ya kawaida. Hatima ya watoto wangu itakuwa kubwa. Hatima ya mume wangu itakuwa kubwa. Hatima ya mke wangu itakuwa kubwa. Hatima ya ndugu zangu itakuwa kubwa, katika jina la Yesu aliye hai. Sema hatima yangu itakuwa kama mnara. Itakuwa kama mnara. Watu watanitazama, watu watanifuata, watu wataniiga, watu watajifunza kwangu, kwa jina la Yesu aliye hai. Sema mikono yangu itawainua wengi. Sema mikono yangu itawavuta wengi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema shetani hatazuia hatima yangu. Sema shetani atazuia maisha yangu. Sema shetani hatazuia maisha yangu, katika jina la Yesu. Sema nitapita ambapo wengine wamekwama. Sema nitapenya mahali wengine wamezuiliwa. Sema nitapenya mahali wengine wamezuiliwa. Sema kwenye hii nchi ya Tanzania, sema nitapenya mahali wengine wamezuiliwa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema hatima yangu haitazuiliwa. Sema haitazuiliwa. Sema haitazuiliwa kwa wakati ulioamriwa. Sema nitapenya. Sema kwa wakati ulioamriwa. Sema nitapenya. Sema shetani hatanizuia. Sema shetani hatanizuia. Sema shetani hatanizuia. Sema Baba, kwa jina la Yesu, Tanzania hii imebarikiwa. Tanzania hii imebarikiwa. Sema hakuna shetani. Sema hakuna mapepo. Sema hakuna mwanadamu mwenye nyama atakayeliharibu hili taifa. Sema hapana mwanadamu mwenye nyama atakayeliharibu hili taifa. Sema hili taifa limebarikiwa. Sema taifa la Tanzania litastawi. Sema taifa la Tanzania litastawi. Sema taifa hili halitaenda kwenye shimo. Sema taifa hili halitaanguka kwenye shimo. Sema tunalichomoa taifa la Tanzania kwenye shimo katika jina la Yesu. Sema taifa la Tanzania halitakuwa taifa la kumwaga damu. Sema taifa la Tanzania halitakuwa taifa la kumwaga damu. Sema shetani mnywa damu hautaliharibu taifa la Tanzania katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sema tunalizingira taifa la Tanzania kwa damu ya Yesu. Sema tunalifunika taifa la Tanzania kwa damu ya Yesu. Sema tunafunika taifa la Tanzania kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Sema damu ya Yesu ilimwagika mara moja, damu ya Watanzania haitamwagika. Sema kwa sababu damu ya Yesu ilimwagika mara moja, damu ya Watanzania haitamwagika. Sema shetani hautakunywa damu ya Watanzania. Sema mpango wako unafeli, ratiba zako zinafeli, mikakati yako inafeli kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Sema wanaopanga mabaya kinyume na Tanzania wakaanguke wao, wakaferi wao katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Popote wanapopanga mabaya yakawageukie wao, yakawageukie wao na watoto wao na ndugu zao na jamaa zao kwa jina la Yesu aliye hai. Piga kelele, sema amen.
Piga kelele tena, sema amen. Nasema piga kelele tena, sema amen. Inua mikono yako juu. Kwa jina la Yesu umebarikiwa. Kwa jina la Yesu umebarikiwa. Hatua zako zimebarikiwa. Kichwa chako hakitakuwa chini, Bwana atakiinua kichwa chako. Sawa na neno la Bwana, e Bwana, wewe ndiye muinua kichwa changu. Bwana akainue kichwa chako, akainue biashara yako. Biashara yako haitainama chini, itakuwa kichwa kwa jina la Yesu. Nasema Bwana akainue biashara yako kwa jina la Yesu. Bwana akainue kazi yako katika jina la Yesu. Bwana akakuinua kwenye ofisi yako katika jina la Yesu. Bwana akakufanya kuwa great supplier wa bidhaa zako kwa jina la Yesu. Nasema Bwana akainue huduma yako kwa jina la Yesu. Akakupe neema ya kuwa mhudumu mwenye nguvu katika jina la Yesu. Utakaposimama mahali popote, Bwana akakutumie kwa jina la Yesu. Mkono wa Bwana ukaende na wewe katika jina la Yesu. Nasema Bwana akayafadhili maisha yako, akakufanya kuwa kama mshale mikononi mwa shujaa kwa jina la Yesu. Nasema akakufanya kuwa kama mshale mikononi mwa shujaa katika jina la Yesu. Mshale huo haurudi nyuma kwa jina la Yesu. Na kwa sababu haurudi nyuma, na wewe hautarudi nyuma kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana akakufanya kuwa shujaa kwenye kila eneo. Shujaa kwenye ndoa, shujaa kwenye biashara, shujaa kwenye huduma, shujaa kwenye kila eneo ambalo Mungu amekuweka kwa jina la Yesu aliye hai. Weka mikono kwenye kichwa chako. Katika jina la Yesu, kichwa chako kisipungue mafuta, kisipungue neema, kisipungue akili, kisipungue mafunuo, kisipungue hekima katika jina la Yesu aliye hai. Kuanzia leo unafilisika katika upumbavu. Nasema upumbavu kwako unakuwa umefilisika kwa jina la Yesu. Nasema wewe hautakuwa mpumbavu. Kati ya watu watakaotajwa katika upumbavu, jina lako halimo. Kati ya watu watakaotajwa kwamba hawana akili, jina lako halimo. Nasema Bwana akupe akili njema. Bwana akupe macho ya kuona vitu ambavyo wengine hawaoni. Akupe macho ya kuona fursa ambazo wengine hawaoni. Akupe macho ya kuona vitu ambavyo wengine hawaoni. In the mighty name of Jesus, go and prosper. Go and be great. In Jesus' name.